Kila wiki matukio kadhaa hujiri kimichezo kama haya, na hii huenda ukapitwa na hii. Na hii je, ni katika SPOGA Show hapa hapa Mlimani TV kila Jumamosi saa 2 kamili usiku. Usipitwe na hii.
When you gonna stop breaking my heart? I don't wanna be another one. Paying for the things I never done. Don't let go, don't let go to my love.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, karibu tena katika kipindi ukipendacho cha Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV. Kipindi kabambe hukujia kila wiki hapa hapa Mlimani TV. Leo katika SPOGA Show nimetembelea katika kituo hiki cha Mbagala City. Naangalia mazoezi ya timu hii ya Mbagala City inavyojiandaa na mazoezi. Na kama utakumbuka timu hii ya Mbagala City ilikuwa ikishiriki katika mashindano ya Rolling Stone pale Karume, na ilishiriki kukutana na vikwazo mbalimbali. Lakini leo nimetembelea huku maeneo ya Mbagala, nipo kwa ajili ya kushuhudia mazoezi yao na maandalizi hasa. Lakini kumbuka Mbagala City ndio kituo ambacho kinainua pia vile vipaji kama vile vituo vingine kama vile tulivyoviona kituo cha Kijitonyama Chipkizi Sports Center. Leo katika SPOGA Show tutakuwa na makala ya wiki inayohusu historia nzima ya kuanzishwa kwa klabu ya Arsenal. Kama kawaida, Sports Lady Safina Shishi ametuandalia makala inayohusu historia ya klabu ya Arsenal. Lakini Spoga Mseto kama kawaida ndio itakayotuhitimishia kipindi chetu kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo zilizogonga vichwa vya habari kwa wiki nzima. Leo kama kawaida utakuwa nami mwanamichezo wako The Golden Super Striker Khalid Musabani. Kusi endelea kuwa nami katika hii show Kabambe Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV. Lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi, afu tutarejea katika SPOGA Show ya Mlimani TV.
Kila wiki matukio kadhaa hujiri kimichezo kama haya, na hii huenda ukapitwa na hii. Na hii je, ni katika SPOGA Show hapa hapa Mlimani TV kila Jumamosi saa 2 kamili usiku. Usipitwe na hii.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni show Kabambe Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV. Lakini kama nilivyokudokeza hapo awali kwamba tupo katika maeneo ya Mbagala ambapo timu hii ya Mbagala City ndio makao makuu ya timu hii ya Mbagala City ambapo wanafanya mazoezi. Lakini kumbuka Mbagala City ni kituo ambacho kinainua vipaji katika umri wa chini ya miaka 17 na kuendelea. Lakini nimetembelea katika kituo hiki na hapa ninazungumza na moja kati ya makocha wa kituo hiki, Hamisi Ali Tumbi. Kwanza cha msingi nahitaji kujua kuhusiana na historia nzima ya jina hili la Mbagala City. Hamisi Ali Tumbi ni moja kati ya makocha katika kituo hiki. Anafafanua zaidi kuhusiana na historia nzima ya kituo hiki na ni nini matarajio yao mapya, ili hali wao wanaendesha kituo hiki mpaka sasa bila wadhamini.
Ali Tumbi, Jina hili Tumbi kwa ajili ya michezo tu.
Naam, tumeona timu yenu inaitwa Mbagala City. Kwanza unaweza ukatuambia kwamba jina la Mbagala City lilitoka vipi, jina la Mbagala City?
Jina la Mbagala City limetokana na uhamasisho wa watu wa Mbagala, kwa sababu kabla ya Mbagala City kulikuwa kuna timu inaitwa FC Tesema ambayo imeuzwa juzi tu, yenyewe ni imetokea hapa hapa kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo kutokana na hamasa zile tukaona bora tulete neno Mbagala City kutokana na changamoto ya watu wa Mbeya walioleta, tukaona kwa sababu na jezi tunazotumia sisi ni za kama watu wa Mbeya, kwa hiyo tukaona hakuna sababu tusiite Mbagala City.
Na mazoezi kwa hapa yanaenda vipi sasa mpaka sasa hivi?
Mazoezi yanaendelea vizuri kwa sababu huwa kama utaratibu wa timu yetu tunaanza mazoezi saa 12 kwa ajili ya timu mpaka saa 2. Saa 2 tunafanya mazoezi ya watu wote kwa pamoja, lakini klabu kama klabu yenyewe inaanza mazoezi saa 12.
Labda ningependa kufahamu kuhusiana na Mbagala City. Mbagala City ni kituo tu cha kuinua watoto, vipaji vya vijana au ni timu tu ndio inaitwa Mbagala City?
Mwanzo wa Mbagala City na maana ni watu wa Mbagala. Ni watu wa Mbagala tumeamua kuweka timu, kwa hiyo tunanyanyua timu, tunanyanyua wachezaji kutoka na rika lote. Kwa sababu sisi ukituangalia kama timu yetu tuna wachezaji wenye miaka 18 karibu 10.
Miaka 18 na 10, na hapa tumeona kuna wachezaji wakubwa. Wenyewe iko vipi kwao?
Sisi hawa wachezaji ambao baadaye tunaungana nao wanakuwa ni wachezaji wa timu tofauti. Kwa wao wanakuja kama huu ni uwanja wa asubuhi, tunacheza mazoezi kwa pamoja. Lakini kama klabu nimekuambia mazoezi yake yanaanza saa 12 mpaka saa 2.
Na hali ikoje sasa kwa upande wa wachezaji hasa kwa ambao ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 18?
Ujue tunapata shida kidogo kwa wachezaji wa kisasa. Kuna shida kidogo kwa wachezaji wa kisasa. Mnaweza mkapanga jambo lisitimie kikamilifu, lakini utafanya nini kwa sababu ndo wachezaji wote wa vijana sasa wako hivyo. Mtu unaweza kwamba tufanye 1 2 3, yeye akaja tofauti ya muda. Ndo kosa kubwa la wachezaji wa sasa hivi na wa zamani. Sababu wachezaji wa zamani walikuwa ukiwaambia time wanakuja mwafaka. Lakini sasa hivi mtu anaweza kumwambia tuna mechi kama jana mfano tumecheza mechi mpaka saa 10 wachezaji hawajafika, wakati sisi ni wachezaji ambao ni wa eneo hili.
Tuliona mlishiriki mashindano ya Rolling Stone. Unaweza ukatuambia ilikuwa kuwaje, kwa sababu tulipata malalamiko fulani kwamba mlinyang'anywa pointi mkatolewa, ilikuwa kuwaje labda?
Yale mashindano kwa waandaaji wanakusudia kitu kizuri, lakini wale ambao wanaoendeleza yale mashindano ndio wao wanakuwa sometimes wanaharibu yale mashindano. Kwa sababu kwanza unakuta wanazingatia muda kwenye makaratasi, lakini si watu. Ukiangalia mtu na karatasi tofauti, mtu anakuwa mkubwa, karatasi limesema na miaka 18. Kwa hiyo mimi nafikiri waandaaji wanakuwa siku zote hawana makosa. Wale ambao wanaofanya lile jambo sasa kwa vitendo ndio wanakuwa na matatizo. Kwa sababu mfano kama sisi tumeenda mechi ya kwanza tukapata pointi, matokeo yake tukaambiwa pointi hatuna. Tukaenda kucheza mechi ya pili, tumeenda kucheza mechi ya pili uwanja mbaya kabisa, Wasibu. Tukacheza tukapata draw, lakini ile draw ilichangia na kutokuwa mashindano yenyewe kusimama. Mashindano yanaenda, yani leo unaweza kwamba hata saa hizi mpira unacheza saa 8. Sasa sifikiri kama maandalizi yanakuwa mazuri kwa wale watu ambao wanamalizia yale mashindano.
Na baada ya hapo mlishiriki mashindano gani tena?
Sisi sasa hivi tuna mashindano, tunashiriki Bandari hapa. Tumeshiriki Goso Cup, na sasa hivi kuna mashindano mengine tunashiriki ambayo tushashinda mechi moja, tumefungwa moja.
Sasa unaonaje tofauti ya mashindano hayo na mashindano ya Rolling Stone?
Unajua mashindano ambayo ya mtu anatoa kikombe chake ni mashindano ambayo mtu anakuwa na uhakika wake, kwa sababu yeye kama yeye anatengeneza ficha yake nini. Lakini mashindano yale wanakuwa wanashirikishwa watu wengi wanaojiona wao wataalamu wa mpira, matokeo yake kila mtu anatoa mawazo yake, mnakuwa muendi kwa mwafaka.
Labda tuje kwa upande wa kituo chenu, nyinyi mnakiendesha vipi? Kwa sababu kituo kinahitaji pesa kwa ajili ya kununua vifaa vya michezo. Kwa upande wenu nyinyi iko vipi?
Sisi kwa utaratibu wa timu yetu huwa mara nyingi watu wa Mbagala wengine wanachangia, lakini timu kama timu ina mwenyekiti ambayo anaisaidia timu sana vizuri na katibu anasaidia timu vizuri, lakini kuna watu wa Mbagala, wazee wa Mbagala na wenyewe wanachangia timu vizuri, kwa sababu kuna kama mtu mmoja anaitwa Mzee Chale changia timu vizuri, kuna mtu anaitwa Blazaipo anachangia timu vizuri, na wengineo wengi tu. Tunapomba misaada yao tunaipata kwa wakati.
Labda sasa kwa sasa hivi mipango mipya ya timu ipoje?
Sisi mipango yetu kwamba tumepanda daraja kutoka la 4 kwenda la 3, lakini kikubwa zaidi sisi timu yetu tunataka tuende mbali sana, yani tuende Premier, na uwezekano huo upo. Kwa sababu tumeona tulivyocheza awali, tumecheza vizuri, hatujafungwa hata goli moja mpaka tumepanda la 3. Tumecheza mechi karibu 18 lakini hatujafungwa hata goli moja.
Makao makuu sasa ya Mbagala City, kwa sababu hapa tumekuta mnafanya mazoezi tu, nyinyi makao yenu makuu kabisa mnapopatikana ni wapi?
Sisi makao yetu makuu ni Sabasaba kwa Mpili. Unaingia kuna sehemu hapo Magengeni kunaitwa Sabasaba hapo.
Kwa upande wa wale vijana ambao wanahitaji kujiunga, wapitie vigezo vipi ili kujiunga na kituo chenu?
Unajua siku zote kwanza cha kwanza labda mtu hujamwangalia uwezo wako wa kucheza, kwanza ni nidhamu. Kitu cha kwanza ni nidhamu bila kuzingatia anajua au hajui. Alafu kitu cha pili kufuata utaratibu ambao utakuwa umewekwa na clubs ambayo anakwenda. Kwa hiyo sisi tunazingatia mtu kwanza ni nidhamu, alafu swala la kujua au kutokujua ni mwalimu sasa. Yeye ndo atatrain, atajua huyu anaweza, huyu hawezi, atamwambia ili aweze afanye nini. Ndo kazi za walimu na kazi ya timu. Yaani timu, unaposikia timu ndo jumuiya ya watu wote. Hata viongozi nao, kuna wengine viongozi hawawezi. Mtu kachaguliwa tu kiongozi lakini hajui nini afanye. Kwa na wenyewe vile mnakaa mnasema 1 2 3 bwana wewe hutufai kwa sababu una 1 2 3. Na yeye akija tutamwangalia, tukiona vigezo vyetu tulivyoviweka 2 3 ana, na tunaomba bana, kwa kusema kweli hapo bana umefika hapa, lakini kwa hapo sasa wewe tuache.
Kwa mfano swala la nidhamu, nyinyi mnamtazama vipi sasa huyu mchezaji kumtambua kwamba huyu tayari ana nidhamu na anatufaa sisi katika kituo chetu?
Sisi timu yetu kwenye upande wa nidhamu inasimamiwa vizuri. Inasimamiwa vizuri, lakini tatizo kubwa nimeshakwambia wachezaji wa kisasa wana matatizo. Lakini mtu kama Niyonzima anasimamia vizuri, kuna mtu anaitwa Koli wanasimamia vizuri, kuna mtoto wetu mdogo anaitwa Batezi wanasimamia vizuri hilo zoezi. Ila sasa ndo katika watu 10 basi atapatikana mmoja tu ana matatizo, hamwezi wote mkaenda sawa.
Nyinyi mnatambulika vipi sasa kwa TFF?
Sisi ni klabu ambayo katika uanzishaji wetu wa ligi, unajua mara nyingi TEFA sasa hivi wanakuwa wamebanwa, timu ziko nyingi. Kwa hiyo unapotaka kushiriki pale, ina maana kuna vile vilabu ambavyo vya zamani kwa sasa ndio unaweza ukachukua nafasi yao, lakini vilabu vipya bado havijagewa nafasi. Kwa hiyo sisi tulichukua jina la watu Homeboy, lakini kwa sasa ndio jina letu linaingia ambalo tutalitumikia kwenye daraja la tatu, ambayo register yake itakuwa tayari wiki ijayo.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, huyo ni Hamisi Ali Tumbi ameendelea kufafanua zaidi kuhusiana na maandalizi ya kituo hiki, lakini kikubwa zaidi wamewahi kushiriki katika mashindano ya Rolling Stone na changamoto za hapa na pale wamekutana nazo, lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi, alafu tutakutana na mwenyekiti wa kituo hiki. Yeye ataelezea zaidi kuhusiana na mwanzo wa kituo hiki na mpaka hapa walipofikia na ni nini mikakati yao mipya, lakini kubwa zaidi malengo yao ambayo mimi nafahamu ni kwamba wana malengo ya kushiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Je, malengo hayo mpaka sasa mikakati yake mipya ni ipi? Tupate mapumziko mafupi alafu tutarudi tena katika SPOGA Show ya Mlimani TV tu tumsikilize mwenyekiti wa kituo hiki.
Naitwa Haruna Bakari, mkazi wa Mbagala Sabasaba.
Labda unaweza kutuambia Mbagala City ilianza vipi na mpaka hapa ilipofikia na ni nini hasa malengo ya kuanzishwa kwa kituo hiki?
Okay, Mbagala City kama Mbagala City ilianza tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2013. Na nia ya kuanzisha Mbagala City kwanza kabisa ni kuinua vipaji vya vijana. Na mimi ndo nilianzisha hiyo timu.
Nia ilikuwa ni kuinua vipaji vya vijana. Tunaona mnainua vipaji katika soka. Vipi kuhusiana na michezo mingine?
Lengo ni kudili na michezo ya aina mbalimbali, lakini kwa sasa kwanza tumeanza na huu mchezo wa football wa soka mpira wa wanaume. Lakini nia kubwa ni kudili na michezo mingine mbalimbali ambayo kwamba kama ni netball na mingine yoyote, lakini kwa sasa tunadili na mchezo wa football kwanza.
Tuje kwa upande wa mafanikio ya kituo, yapo vipi mpaka hapa mlipofikia?
Mafanikio ya kituo si mabaya sana, sababu kwanza timu yetu ni mpya, imeanzishwa mwaka jana, lakini mpaka sasa nadhani mafanikio yanaenda vizuri kwa sababu tumeshiriki ligi ya daraja la 4 mwaka jana na kweli tukafanikiwa kupanda daraja. Kwa hiyo mpaka sasa yani tunasema yani mafanikio si mabaya sana, sababu tumeingia kwenye hatua nyingine, yani tumetoka daraja la 4 tumeingia daraja la 3 sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi kituo yani ratiba itakapotoka, yani ligi itakapoanza tutashiriki ligi daraja la 3. Kwa hiyo tunaweza tukasema mafanikio si mabaya kwa upande wa Mbagala City.
Labda nyinyi mnafikiri ni nini hasa mkipewa kipya mtaweza kufika mbali zaidi?
Kikubwa katika michezo nadhani kwanza ushirikiano wa karibu. Yaani kama tutapata sapoti kwa watu mbalimbali, wadau na nini ambao wanapenda michezo, tukipata sapoti basi kila kitu kinaweza kikatimia. Sapoti ambayo kwamba kani kwa mfano kama labda udhamini fulani, kama unampata mtu ambaye ni permanent ambaye yeye anajua anadhamini hii timu, basi kila kitu kinakuwa kinapatikana kwa wakati. Kwa mfano kuanzia vifaa na nini na kila kitu.
Na labda kabla ya hapo hamkuwahi kuomba udhamini popote pale?
Tulijaribu kupeleka application zetu, tulimpelekeaga Hussein Dewji, tulimpelekeaga barua, lakini bado mpaka sasa hivi hatujapata jibu. Kuna kituo fulani ambacho wanaita Waida wale, Waidaf wale. Tuliwapelekeaga nao barua, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata jibu. Lakini nia na mazumuni kupata mtu ambaye anaweza akatusimamia sisi kituo kama kituo cha Mbagala City.
Na mpaka sasa kituo cha Mbagala City kinategemea vitega uchumi vipi ili kujiendesha?
Bado tupo kwenye plan mpaka sasa hivi bado tunajipanga na tunatafuta at least tupate ambalo hata frame fulani ambayo tutauza kitu chochote ambacho kitakuwa kinaingizia pesa kwa ajili ya kuendesha klabu yetu ya Mbagala City.
Mikakati hiyo imefikia wapi sasa mpaka sasa hivi?
Mikakati inaenda vizuri, nadhani mpaka tutakapofikia kwenye mwezi wa 11 12 tayari tutakuwa tushapata plan B kuhusu mikakati hiyo.
Unatoa wito gani sasa kwa Watanzania?
Wito wanatakiwa waifahamu Mbagala City kama Mbagala City ni klabu ambayo inatambulika Temeke, Taifa pia. Kwa hiyo wito wetu sisi ni watu wa michezo, kwa hiyo watu wote wadau na watu mbalimbali ambao wanashirikiana na sisi katika swala zima la michezo, basi tunaomba wajitokeze kwa ajili ya kuisaidia Mbagala City ili tuinue michezo.
Wa Mlimani TV, baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa kituo hiki cha Mbagala City, hebu tuwasikilize baadhi ya wachezaji wao, historia yao kwa ufupi kabla ya kujiunga na kituo hiki cha Mbagala City, na ni nini mafanikio yao mpaka sasa na malengo yao pia kwa ujumla. Hafizi Mohamed, historia yako ya kwa ufupi katika soka kabla hujajiunga na kituo hiki ipo vipi?
Historia yangu kwa ufupi, timu yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni Sabasaba Kids, ilikuwa inajumuisha watoto kwenye miaka 10, 8, 12 ndio nilipoanzia mimi. Tumecheza pale mnamo kama miaka miwili hivi, mwenye kiwanja akauza kile kiwanja, kinafuatiliwa tena matofali. Pale timu ikahamia Ubungo. Ubungo napo tukacheza, na kutokana na kubanwa kwa masomo, kwa hiyo nikapumzika kidogo mpira kama miaka mitatu.
Na mpaka umejiunga na hiki kituo kuna utofauti upi kabla ya hapo na mpaka sasa hivi ulipofikia?
Hiki kituo kina utofauti. Kwanza kabisa tuna mipango, yani kina mipango miendelevu sana, umeona? Kwa sababu kwamba huko kote nilikuwa nacheza kawaida tu, umeona? Lakini sasa hivi tunashiriki ligi mbalimbali. Kama hapa juzi tumetoka kushiriki Rolling Stone, tunashiriki makombe mbalimbali. Kwa hiyo ni utofauti mkubwa kabisa nilipotoka na sasa hivi.
Labda wewe mpaka sasa hivi malengo yako na ni nini matarajio yako hasa katika soka?
Matarajio yangu mimi nifike mbali. Tena ikiwezekana hata alipofika Samatta pale pawe padogo, yani mimi.